Have you ever felt your heart race with a mixture of excitement and anxiety, as if fate itself was arranging the most complicated love story of your life? In a certain town, there was a magical tale that softens even the toughest hearts. In a classroom filled with giggles, a shy boy named Raphael fell in love with a girl named Maggie.
My name is Lieutenant Colonel Muthoka. Today being a special day for sure, I'm really happy. This day I've been planning previously, but most of them due to the work conditions did not succeed. But now up to today, I'm just saying thank you to the Lord. Because Maggie, we met long time ago, actually now, since I was in class 5. She was transferred from a school from Malindi to my school. I was young. I went to the class to visit my brother, and then here there is a young girl, a newcomer. I just looked at her. I don't know what I felt. I was so young, so I did not understand myself. So I just walked out of the class. And then I went to ask my brother, who is that? My brother told me he's a newcomer from Malindi, I don't know which school. And for sure, the feeling was just so good.
Love had struck them both with its arrows when they were just children, yet fear had wrapped itself around Raphael's tongue, rendering him unable to utter a single word to his beloved.
Every day I used to visit the class just to see her. I did not have the courage to even greet her because I don't know the feeling that I had.
With courage woven into the ink of a letter, he poured his heart out, but fate had a different plan.
At one time, I tried to write a letter, but funny enough, the letter stayed with me for more than 1 month because I carried it to her. I cannot give it to her. I don't know.
The letter, like a secret treasure, stayed hidden for a month until Maggie, now a confident soul in her second year of high school, decided to express her feelings.
Naitwa Margaret Jilani Mbodze kutoka Ziani Chonyi. Tuliungana na Raphael Muthoka tukiwa shule tukisoma. Hapo ndipo nilipomjua Raphael, na nilimjua kwa sababu alikuwa kwa mtu mwenye bidii, mtu mwenye mcheshi. Hapo ndipo nilipompenda.
So we went on. Up to now, I knew the best thing is to approach her about church. She was a Catholic, I was a Pentecostal. I used to carry a Bible. So I go, she tells me about Catholic beliefs. And one thing that we were real against each other, it's about taking alcohol and wine. Yeah, I was against it. As you know, Pentecostal people don't like taking the, they don't according to their faith. So, I don't know, but it went on like that. Up to she left the school, she went to high school.
As time went by, their fondness for each other blossomed.
Sikuweza kumwambia nampenda kama kawaida za Kiafrika, huwezi kumwambia mume nakutaka. Lakini kumbe hisia hizi hizi pia yeye alikuwa ako nazo.
For sure, the first letter I received in my life was from Maggie. She was in Form 1, I was in class 7, and I was very happy. Funny enough, I had an uncle who was in the university. So Maggie had written some English that some of them I could not understand, so I had to consult my uncle.
Her words, adorned with complexity, left Raphael bewildered. Seeking help and wisdom, he turned to his uncle, whose eloquence became the bridge that connected his heart to the paper.
And my uncle did a good letter for me, but then I had to translate it on my handwriting. Yeah, you know what we normally write in those letters.
With newfound courage, Raphael penned his emotions and thus their bond deepened.
And from there, everything just unfolded following each other. After she finished the school, I also finished primary school. I was called to Malindi High School.
In a moment of extreme longing and determination, during a grand prizing ceremony, Raphael, aware that his father won't attend, asked Maggie to stand in as a parent.
One day it was funny because I don't know how she realized that we had visiting day and parents were coming. So she came very early. I knew my father would not come. So I booked her as my parent.
However, fate played its tricks. His father arrived unexpectedly.
Then, tap, my father here, he comes. So I made sure they don't meet. So a friend called Timothy Rimba, I attached Maggie to Timothy.
Quick thinking led him to enlist the help of his dear friend Timothy, convincing him to pose Maggie as his sister, weaving a complex web of lies.
They told my dad, this is the sister to Timothy. Then we stayed with my dad till the meeting was over. I had to approach the school driver to make sure that my dad has been dropped at the stage.
Raphael escorted his father after the ceremony, his heart yearning for his love's presence. After some months, Raphael mustered the courage to confess the truth to his father.
So things unfolded up to when I finished Form 4. Now I wanted to, those were 8 years, I wanted to disclose it to my parents, but it was difficult. But for sure, I loved her, so I took the risk. My dad was so, alikuwa mkali sana. So I want to tell, oh, there is this girl, I love her, me, I'll go to the college. When I come, I'll marry her. My dad just asked me, ni upuzi gani unaniambia?
With a deep breath, he spoke of Maggie, and to his surprise, his father's stern facial expression softened. His father's response was unexpected, embracing the magic that had woven its way into his son's life.
Kama unataka kuoa mlete saa hii. Then I said, hakuna mtu basi, nilikuwa na tu nakuuliza mawaidha. Akasema, no, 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 no. I can remember it was on a Wednesday. And he told me by Saturday, I want to see that girl here as your wife. Being obedient, I had to do that. So I went to Mombasa. She was staying with the brother.
Akaja akaniambia basi mimi ningependa tuoane. Baada ya kwamba mimi nishafika secondary school, naye ashaenda secondary school, ndio hapo akaja akaanza kunipropose kwamba ningependa tuoane.
So I went as normal. I told her, we have to marry. She told me, my parents don't know. I said, no, we have to marry.
Nami nikafurahi kwa sababu nilijua hii ndio ilikuwa ndo chaguo langu, kumbe naye ilikuwa ndio hivyo. Basi nikamshukuru Mungu nikijua kwamba imefungwa mbinguni.
Bringing her home was his father's voice in a melodious sound of acceptance.
Kama mimi nilikuwa ni matamanio tu, naye kumbe naye hisia zile zile ako nazo. Basi hapo nikajua kwamba Mungu ameifunga ndoa hii.
And so, with newfound hope and joy, Raphael embarked in a journey of bringing Maggie home, where their love story will continue to unfold, painting their life with the endless love, trust, and endless opportunities.
So on Thursday, we came home, and that's how we got married. I thanked my dad because he made a small party, but it was big because he slaughtered a cow and other thing, and we enjoyed. And he made some blessings to us.
Hii siku ya leo pia ni kule kuthibitisha kwamba ni ukweli upendo ule ule wa mwanzo ndio huo huu mpaka leo unaendelea.
From there now, the hard time started. I got an employment. I was being paid 3,000. That was the year 2000 and 2001. 1,000 I have to give it to my dad. 1,000 give it to my wife. The 1,000 remaining, 700 I pay house, and I remain with 300. So over the weekends, I used to go join mjengo kidogo, pata pesa kidogo ya chakula, and then you survive. Then still that was not the hard time. That time came when I was going to the college. She had one kid, and I had to leave her. And I used to get 4,000 from help. I give her 2,000 for 4 months, and I remain with 2,000. I can remember some of the cousins name withdrawn. He told her, hata kama unampendaje, si uende tu nyumbani ukae, akimaliza shule atakukujia. Sasa hii ni shida gani? For sure alikuwa amekonda sana. So she survived. And then through God blessings nikapata kazi. Basi kupata kazi kidogo akafunguka.
Mimi mwenyewe nililelewa kwa kambi. Mamangu huwa alinilea kwa kambi. Niliona maisha vile alivyo, kwa sababu mzee wake alikuwa mara nyingi yuko nje ya nchi, hata kama yuko kwa nchi pia bado yuko mbali na yeye. Sasa nikasema sitaki hata kuolewa na mwanajeshi, manake niliona hizo sitaweza. Kumbe Mungu mwenyewe anajua ni nini inafanyika, manake aliponioa alikuwa hana kazi, hakuwa mwanajeshi. Sikujua kwamba itafika pia yeye aende awe mwanajeshi. Sasa nikasema pia Mungu ndiye ambaye amepanga. Kama nilikataa na saa hii imebidi Mpaka ameingia kule. Kwa hivyo vile alituunganisha, acha tutetee, na nashukuru ametutetea.
Baraka za Mungu kuja zikafuatana. Before I finished my college, that is the military training college, from military academy, she was called to Teachers College. And Mungu ni mwema kwa sababu wakati tulipata boom, kumbe mshahara ilikuwa imeongezwa, kadeti naye akaongezewa, tulikuwa hatujapewa. So some of my fellow cadets wakakuja wakaniambia, uko na account, tuwekee hii pesa. I can remember tulikuwa tunataka kuraise 60,000 and ilikuwa hakuna, but nikaambia Maggie, don't worry, God will provide. I can remember Kalama akanipatia 20,000. There is another retired officer called Lokwang akanipatia Ngetich. All of a sudden niko na 100,000. I sent all of it to my wife. By then akaenda college. So ingine nililipa polepole nikamaliza, but at least akasoma. Baada hapo tukaendelea, akakuja akapata kazi and that's how we met.
Raphael and Maggie, despite their challenges, possessed remarkable qualities. Raphael was determined and courageous, overcoming his shyness to express love. Maggie was confident and understanding, supporting Raphael with her unwavering patience and love.
Chenye nilipenda kutoka kwa Maggie right away from the beginning, alikuwa mtu mkimya, ye ananyamaza, si mtu wa kupenda kuingiana sana na watu. Ye utamwambia kitu kama imemkasirisha utaelewa, ye atanyamaza tu, hata kuambia. Na chenye nilimpenda zaidi ni uvumilivu wake. Yeye ni wale watu wanapenda sana kunyamaza na kusikiza before they make decisions. Mimi on the contrary to that, mi ni wale watu sana sana wana make decision ndio wasikize. So saa ingine nakumbuka akiniambia utatumia nyundo kuua inzi, nikamuuliza what does that mean? Sikuelewa anamaanisha nini, only to mean saa ingine nakuwa hyper na ile makosa imetokezea ni kidogo, something I can just control it na iende. So hiyo ndio kitu nimempendea, kwa sababu mimi ni binadamu na make mistake, lakini yeye ananielewa, na hata nikimake mistake atatulia, mwisho ndio atakuja kuniambia kwa upole, hapa hapa ulifanya si vizuri. Kwa hivyo yeye ni ule mtu mtiifu, mtu wa kusikiza na mtu wa kuelewa, kwa sababu kama mimi najielewa, kama ningepata bibi mwenye si mwelevu, mwenye ako hyper, sijui tungekuwa wapi. Lakini kwa sababu ya Maggie, chengine chenye nampendea ni mtu anajua focus zake, kwa sababu kama jeshi mnatuelewa, hatukai nyumbani. Kwa hivyo lazima upate bibi mwenye ako na focus, bibi mwenye ukimtumia pesa anajua cha kufanya. Kama nilienda China nikaekwa pesa, Maggie ndiye alikuwa anazimanage, na nikikuja niliona kweli amemanage vizuri. Kwa hivyo hizo ndizo vitu zenye nampendea.
As they grew older, their love deepened, leading to marriage and joy of raising children. Their commitment to each other was beacon of strength, helping each other overcome obstacles together.
She's a parent. Being a mother to my children. Ukikuja kwangu utakuta watoto wengine wengi, just because she knows how to control children and she's friendly. She's likable. Ukienda shuleni walimu wote ni marafiki zake. Everywhere she goes anaingiana na watu vizuri. So hizo ndio some of the qualities zenye nilimpendea, na pia zaidi ya yote uvumilivu wake. Uvumilivu wake, kwa sababu ni mengi amepitia through my hands as a military person. Kama nilivyowaambia, mi na decide before ni listen. So kama unataka kuni approach, when I say something itikia hata kama ni mbaya. Alafu sasa kuja uniambie enyewe hapo uliongea, lakini tungefanya hivi. Sasa nitakusikiza, lakini si wakati naongea unaanza kuniambia nyamaza. And Maggie has all that. So ni Mungu na nafurahi, and all the happiness in my life is because of her. Maggie tumekaa na yeye life. Actually watoto wetu walimuuliza, nyinyi mnakosananga na baba? Akawaambia ndio. Akaambia mama, unatudanganya, hamjai kosana tukasikia. Kwa sababu hiyo, yani tunaelewana, ananijua nikiwa na stress, saa ingine mimi namwambia usiniongeleshe, wacha nitulie. Na kweli ataniacha mpaka wakati nitalala niamke, ndio ataniuliza stress ilikuwa ya nini. Sasa angekuwa mwingine labda angeni probe stress ni nini, na nimemwambia nyamaze. Kwa hivyo hiyo, those are some of the qualities that are characteristics zenye zinafanya tumestick naye.
Their marriage also had a significant impact on their community, Chonyi and Akamba, bridging the gap between these two distinct cultures. Their union brought people together, fostering harmony and understanding between the communities. Through perseverance, Raphael and Maggy secured jobs which not only provided financial stability, but also making the unknown enjoy their fruits of their perseverance.
It took us 8 years ndio tuoane, because tulikuwa tuna interact. So 8 years ya kuoana, that's we got married in the year 2000 September. So you can up from that time tuko na 22 years or roughly almost 23 years pamoja. Na sasa hii tuko na watoto 6. Wa kwanza Miriam Mumbi. Hi. Wa pili Marion Zule ako Kem. Wa tatu Regan Ali ako Maranda High. Wa nne Mirieli Choni ako Karula SDA. Wa tano Mildred Njira ako Mariakani Academy. Wa sita Muthoka ako Mariakani Academy. Na sijui kwa nini wote wamekataa kazi ya jeshi wakisema afadhali mwalimu maana anakaa na watoto wake.
Today, as they welcome us to a grand wedding, it symbolizes not only the love between two individuals, but also the union of two communities. The celebration is a testimony to their enduring love, the strength of their bond, and the positive influence they have had on everyone around them. Their journey, marked by love, perseverance, and unity, served as an inspiring example of others to follow.
Actually, for this day, I know it's going to be long. I just pray to God that atanipatia patience, nitulie, nikae mzuri, nisikuwe na any tension. Kwa sababu najua but Mungu atanipea nguvu, because without God najua jioni itakuwa nimechoka. Actually, I'm just waiting for 2 events. Those are the, nikiona hizo yenyewe nitasema harusi imefanyika. Ya kwanza through the father tukivalishana pete, hiyo nitafeel yenyewe. Now my wife atafeel now as a real wife. Hataona mimi kama mtu wa kusnatch watu. Now the other one is just walking through the ark, that is the military ark. My fellow officers wakiniambia welcome to the marriage life. Niache kuwa Boko Haram because all along I've been Boko Haram. Niliiba mtu wa wenyewe na sijaijitangaza. So those are two events nikiziona zimepita vizuri, for sure I'll be very happy. Thank you.
Wanachama hoye! Wapi Raphael Kinyomo? Twende, twende sasa.
Natumani usiwape faida watu mwanangu, usitie doa mwanangu, mwanangu, ukitie doa utanitia haya.
Twende, cheza, cheza, cheza.
Wanawake wa kisasa.
Mikono juu, shekede, shekede.
Ngoja kidogo.
Wapi Raphael na Mose? Kwa Mose.